Basi ngoma inaanza. Huyu mshikaji hajui kabisa kutongoza, lakini huyu mshikaji yeye ni bonge moja la tajiri. Huyu mshikaji yeye ni bonge moja la bilionea, unaambiwa. Jina lake anaitwa Tobe. Basi huyu mwamba Tobe yeye anakuja kwa huyu dada mmoja, na dada ni bonge moja la pisikali ya kwenda tu, unaambiwa. Dada jina lake anaitwa Kamsi. Anamwomba huyu dada Kamsi amfundishe kutongoza huyu mshikaji Tobe, ili mshikaji awe anaswaga kinoma kwa mademu, ili mshikaji Tobe awe anatongoza kinoma apate demu mmoja hivi. Basi kweli dada Piskali Kamsi akana mfundisha kutongoza huyu mwamba Tobe. Mara ghafla wakiwa wanafundishana kutongoza, kati ya Tobe pamoja na huyu dada Kamsi kuna kitu kinatokea. Hawa wote wawili wanakuja kujikuta babu hawaelewi, yani kinakuja kuwalamba sio mchezo. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza. Kwanza kabisa nawatakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya, kwa sababu nyinyi sio mashabiki zangu, yani nyinyi ni familia kabisa, unajua. Kwa hiyo kama kuna ubwabwa wanangu, mimi nialikeni tu, mimi nadondoka mtaani kwenu, unajua. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza. Pana huyu dada mmoja hivi anafunga geti, jina lake anaitwa Roni. Basi huyu dada kana anaondoka kwenye geti kuelekea kwenye mitikasi yake, lakini kwa bahati mbaya huyu dada akawa anateleza, na kuna huyu mwamba mmoja hivi, mwamba akawa anamsaidia tu ile dada, anamkumbatia mwamba, anamtazama tu Roni usoni, unaambiwa. Huyu mwamba jina lake anaitwa Tobe. Basi Tobe akaona kama vipi nimpelekee kisi huyu dada. Dada akawa anastuka, familia unaambiwa huyu dada Roni akawa anapiga makelele, we kaka mnyanyasaji, eh? We kaka unataka kunipiga busu bila ridhaa yangu, eh? We kaka umevurugwa, eh? Ushachanganyikiwa na maisha, eh? We babu vipi? Basi huyu mwamba akawa anaomba msamaha kinoma. Huyu mwamba jina lake anaitwa Tobe. Kumbe huyu mwamba Tobe hii yote alikuwa anasinzia akiwa kwenye teksi. Mwamba ni kama alikuwa anaota tu, na dereva kana mshtua Tobe, oya mwanangu, oya familia tumeshafika mwanangu. Da, jamaa ile akawa anashtuka tu, anaambiwa amke, anashangaa shangaa tu, anaambiwa ameshafika. Na baadaye Tobe akawa anashuka kwenye gari, basi tayari kabisa anakuja kuingia kwenye mjengo wa mshikaji wake alimwachaga kitambo kinoma. Mshikaji Tobe yeye alikuwa nchini Marekani na sasa hivi ndio anakuja kurejea nchini Nigeria, na ndio anakuja kuingia mjengoni kwa mwanae mmoja anaitwa Chike. Chike akawa anafurahia kinoma kumwona mwanae Tobe. Ah, familia we kitambo mwanangu ujue. Embo niambie habari za Marekani kwa Trump mwanangu, vipi? Trump mnyama? Basi mwana akawa anasema Trump yani mnyama kabisa, ananongwa na mtu unajua. Basi kweli mshikaji Tobe akawa anazama hapa ndani na mwanae Chike wana vibe tu wanacheza PS. Huku upande wa pili kuna huyu dada mmoja anaitwa Roni. Huyu dada yani bonge moja la dada mmoja hivi maarufu kwenye mtandao. Na dada Roni akiwa hapa ndani, dada Roni anajirekodi tu akiwa live kwenye mtandao, na dada wa kasi akawa anakuja kumletea chakula. Basi bibi Roni yuko busy tu. Dada Roni anapenda mtandao kuliko atakula yani. Upande wa pili kwa mshikaji Tobe pamoja na Chike, kumbe Tobe amekamata simu anamwangalia udada kwenye mtandao. Chike akaa anakuja, Tobe unaangalia nini kwenye simu muda wote huu? Afu mwanangu umefocus kinoma. Wewe unaangalia mambo yetu yale nini? Wewe Christmas leo mwanangu usifanye mambo hayo mwanangu. Tobe umetoka Marekani ujue. Yaani mwanangu umepunguza sauti hadi mwisho afu umeongeza mwanga unaangalia kimya kimya tu. Lakini Tobe akasema hapana, familia mimi nilikuwa naangalia bibi mmoja TikTok, dada mmoja mzuri tu. Kwa hiyo familia Chike mwanangu mimi leo siangalii kabisa mambo hayo. Yaani leo kilokole sitajua tena leo Christmas mwanangu. Kwa hiyo mwanangu leo kilokole tu. Leo hatufanyi dhambi mwanangu, ila kuanzia kesho mwendo ni ule ule babu. Na Tobe pamoja na Chike ni marafiki kinoma. Hawa wawili wakawa wanaendelea kupiga story, wana vibe tu. Mara ghafla akanaingia huyu dada. Huyu dada walitengana kitambo kinoma na mshikaji Tobe tangu zamani alivyoenda nchini Marekani. Huyu dada jina lake anaitwa Kamsi. Dada ni bonge moja la pisikali la kwenda tu. Kamsi akawa anafurahia kinoma kumwona mshikaji Tobe karudi, manake walitengana kitambo. Tobe alikuwa nchini Marekani na Kamsi ametoka tizi ndio anakuja kumwona Tobe. Basi Tobe pamoja na Kamsi wakawa wanafurahia kinoma na hawa wawili wakawa wanapiga mastori tu. Dada Kamsi alikuwa rafiki yake mkubwa kinoma na mwamba Tobe zamani. Basi mshikaji zamani ndio akaenda nchini Marekani, na leo Christmas wakawa wanafurahia kinoma kukutana tena. Tobe pamoja na udada Kamsi na mshikaji Chike basi wakawa wanapanga watoke wakapata msosi kwa ajili ya Christmas. Wakawa wanakuja pande hizi kwenye moja kati ya mgawa, wanapata msosi, wanapata Buruda tu. Basi Tobe anaendelea kueleza huko, Tobe anaendelea kumsimulia hadithi za Marekani hudada Kamsi. Mara ghafla Tobe akiwa anapata chakula akawa anakuja kuingia bonge moja la mdada kwenye hii hoteli. Hudada yeye ni bonge moja la pisikali na huyu dada ni maarufu. Dada akawa anakaribishwa hapa kwenye hoteli na Tobe ile anashangaa tu, manake Tobe alikuwa anamtazama hudada kwenye mtandao na hudada ndio anaitwa Roni. Tobe akawa anamtazama tu hubibi Roni, na Tobe ye mara nyingi tu waga anamwota huyu dada, manake dada ni bonge moja la maarufu kwenye mtandao. Tobe ile akawa anamtupia jicho tu huyu dada Roni. Oya familia, unaambia Tobe kakodoa jicho anamtazama tu huyu dada Roni. Na huyu dada Kamsi rafiki yake na Tobe akawa anamwambia Tobe, Tobe vipi? Tobe unashangaa nini? Ama Tobe umeelewa iligoma nini? Lakini Tobe akawa anamshangaa tu huyu dada Roni. Lakini dada Kamsi ni vituko kinoma. Akawa anamwambia Tobe, Tobe kama umeelewa hii pisi, wewe nige pesa tu mimi naenda kukutongozea. Basi Tobe akawa anacheka tu. Yaani dada Kamsi mimi kwenda Marekani kote, Kamsi haujabadilikaga, Kamsi vituko kweli. Lakini kumbe Tobe yeye kamuelewa kweli yule dada Roni. Na huyu dada Kamsi, dada yeye ni rafiki yake mkubwa kinoma na Roni. Manake udada Kamsi yeye huaga anamrekodi clip yule dada Roni maarufu. Na Kamsi akawa anaondoka hapa kwenye city. Kamsi anakuja kuzungumza na udada maarufu Roni. Lakini kumbe Tobe kamuelewa kinoma yule dada maarufu Roni. Lakini Tobe yeye hana swaga kabisa za kumpata yule dada maarufu Roni. Tobe akawa anashangaa tu, unaambiwa Tobe kaielewa pisi mpaka anatamani kujiteka. Na baadaye Tobe baada ya kurejea magetoni, Tobe akawa anaongea peke yake, oya babu, babu lile pisi kali babu, babu. Da, lile pisi mwanangu nikilipata lile kuda dadadeki. Oya. Jamaa anaongea tu peke yake geto, unaambiwa. Tobe kila akilala usingizi huja anaiwaza ile pisi Roni tu. Lakini Tobe hana swaga kabisa za kwenda kwa ile pisi, manake ile pisi ni dada maarufu kinoma. Lakini Tobe akaona usintanie, mi lazima nitabinu mbinu. Lakini Tobe akaona usintanie, akaona mi lazima nitabuni mbinu nimpate ule dada. Siku ambayo inafuata Tobe akaa anafunga safari anakuja kwa mshikaji wake Chike. Akaa anamwambia Chike, Chike mwanangu, unajua mimi ni mwanaume lakini mi sina swaga kabisa kwa mademu. Kwa hiyo sasa hivi mimi natafuta mtu ambaye anaweza kunifundisha nikawa na swaga kwa mademu, nikawa naweza kutongoza mademu, manake mwanangu usielewi ujue. Na Chike akaa anamshangaa tu Tobe. Yani Tobe kukaa Marekani kote hauna swaga kwa mademu, yani unataka umtafute mtu umlipe akufundishe kutongoza mademu. Mara ghafla udada Kamsi akawa anakuja. Dada Kamsi akawa anasikia ili dili kwamba mshikaji tajiri Tobe mwamba anatafuta mtu amfundishe kutongoza mademu, manake mwamba hana swaga kabisa. Dada Kamsi akawa anamuuliza Tobe yuko serious, lakini Tobe akasema yuko serious kabisa, anatafuta mdada ili mdada amfundishe mshikaji kuwa na swaga na mshikaji hao anatongoza mademu. Dada Kamsi akawa anacheka tu anasema hamna shida, huyo mtu ambaye unamtafuta huyo mtu tayari ushampata, huyo mtu ndio mimi, mimi ndio nitakufundisha kuwa na swaga. Tobe akawa anashangaa tu, wewe kweli? Lakini dada Kamsi akawa anasema ndio, mimi ndio nitakufundisha kuwa na swaga. Ile Tobe akawa anaogopa ogopa tu, manake Tobe anamchukuliaga Kamsi kama vile dadake, lakini ndio vile tena Kamsi akawa anasema hebu nipe mkono tuanze kasi. Manake udada Kamsi amesikia atalipwa pesa mingi kinoma kumfundisha mshikaji kutongoza mademu. Na masaa yakasonga mbele, kweli wakawa wanafunga safari mpaka nyumbani kwa mshikaji Tobe. Kumbe Tobe alikuwa nchini Marekani, lakini hapa Nigeria amejenga bonge la mjengo. Na dada Kamsi baada ya kuja kwenye mjengo wa Tobe, dada Kamsi akaa anashangaa tu. Dada Kamsi akaa anashangaa, kumbe Tobe kajenga bonge moja la mjengo hapa nchini Nigeria. Dada akaa anampongeza tu mshikaji Tobe. Dada akaona wacha nifanye kazi yangu, manake dada Kamsi amekuja kumfundisha mshikaji, mshikaji hao anaswaga kwa mademu, mshikaji hao anajua kutongoza. Dada Kamsi akaa anamwambia tu Tobe, yani Tobe nitakufundisha utakuwa unaswaga, yani Tobe nitakufundisha utakuwa unaswaga mpaka dada yeyote yule ambaye utakuwa unamtongoza, dada itakuwa haruki kabisa swaga zako yani. Ikawa ni siku ambayo inafuata, dada Kamsi dada anataka kumpangilia kwanza mfumo wa mavazi mshikaji, manake staili yake ya mavazi mshikaji Tobe, mshikaji anavaa kama afisa fulani hivi, yani mshikaji Tobe anavaa kama afisa ubashiri hivi, mshikaji Tobe anaswaga kabisa. Dada Kamsi akaa anasema kwanza tabidi nikutengeneze uwe mshikaji fulani hivi hauvai haya mashati, uwe mshikaji fulani hivi mnyamwezi, yani umepoa kinoma. Kwanza dada Kamsi akaa anamwambia Tobe, alafu kwanza nitakutengeneza staili yako ya nywele, manake staili yako ya nywele imekaa kiwaki kinoma, wadada watakuwa na mgaigai. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikutengenezee staili ya mavazi uwe mnyamwezi, alafu nakutengenezea staili ya nywele utakuwa mnyamwezi dunia nzima, yani ukitongoza pisikali zitakuwa zinakuaminia mpaka sio kawaida. Masaa yakasonga mbele, kweli mshikaji Tobe akaa anakatwa nywele, na mshikaji Tobe baada ya kutengenezwa nywele, mshikaji Tobe basi akawa mshikaji fulani hivi mnyamwezi, mshikaji kapoa tu. Na dada Kamsi akaa anamwambia sasa hapa unyama, kilichobaki sasa hivi ni kwenda kukutafutia kodi za mavazi, yani nataka Tobe ukitupia kodi hivi, yani nataka kodi ukivaa nguo hivi unatoka mnyamwezi mpaka sio kawaida yani Tobe unatoka mnyama babu mpaka sio kawaida.
Baadaye dada Kamsi akaa anakuja kumleta Tobe shopping. Tobe kanunua mazagazaga kama yote, Tobe anakuja kutupia hizi kodi. Tobe baada ya kutupia hizi kodi kawa mshikaji fulani hivi mnyamwezi mabwanga nini, unyama ni mingi ujue. Baadaye baada ya mshikaji Tobe kuwaka kinoma, mshikaji kashapendeza. Sasa dada Kamsi akaa anasema ngoja nikufundishe kwa tupia swaga mabibie. Akaa anamwambia mshikaji Tobe, mshikaji Tobe ajifanye kama anamtupia sound ya dada Kamsi. Basi mshikaji Tobe akaa anaanza, yani unajua dada mshikaji ile anajingatangata tu anashindwa kumtupia saundi dada. Lakini dada Kamsi akaja kugundua kumbe mshikaji Tobe mshikaji waga ajiamini kwa dada. Na dada Kamsi akaa anampanga Tobe kwamba Tobe, hakikisha unavyozungumza na mabibie, yani cha kwanza kabisa unakuwa una confidence. Manake mademu waga wanapenda kinoma mtu ambaye anajiamini. Mademu waga wanamwaminia kinoma mtu ambaye anajiamini. Kwa hiyo cha kwanza unavyoenda kwa mademu hakikisha unakuwa unajiamini kinoma, alafu unakuwa mnyamwezi fulani hivi umepoa yani. Oya, kwa sababu mademu waga wanawaaminia kinoma washikaji ambao wanajiamini. Kwa hiyo ukienda kwa demu unajiamini, alafu ukamtupia swaga, alafu mshikaji mwenyewe umependeza umepoa, oya babu Tobe, babu Tobe nakwambia huyo demu siku hiyo unangoa. Yani hakikisha cha kwanza unajiamini, halafu unamtupia swaga. Na leo ikawa ni siku ya kwanza Kamsi kamfundisha Tobe. Baadaye wakawa wanakamata gari, wanafunga safari, wanakuja kumtembelea mshikaji Chike. Mshikaji Chike basi akawa anacheka tu. Mshikaji Chike akawa anafurahia, manake sasa hivi Tobe kashaanza kubadilika, yani Tobe kashaanza kuonekana na swaga za Kinyamwezi. Chike akawa anafurahia tu kumuona mwanae Tobe kaanza kubadilika. Masaa yakazidi kusonga mbele. Baadaye Tobe akawa anakuja kurejea nyumbani na Kamsi, na dada Kamsi akawa anamwambia Tobe, Tobe fanya kama umekutana na bibie kwenye mgahawa na Tobe unahitaji kumtupia swaga bibie. Basi Tobe akawa anaanza, lakini Tobe swaga zake bado kapoa. Tobe swaga zake za kilokole kinoma, yani Tobe anaweza kujikuta anakosa demu. Dada Kamsi akawa anampa swaga kwamba cha kwanza kama nilivyokueleza, hakikisha unajiamini, hakikisha unakuwa mnyamwezi, usio na swaga za kilokole, yani usio na swaga za kishamba, manake wadada waga hawapendi kabisa mtu mshamba mshamba. Tobe ile akaa anapangwa tu na udada Kamsi. Tobe baadaye akaanza kulielewa somo. Tobe baadaye akajikuta tayari ameshaanza kukalili. Cha kwanza mshikaji hao anajiamini, alafu cha pili mshikaji hao anavyoenda kwa mabibia kapendeza, alafu mshikaji hao anatabasamu, mshikaji fulani hivi yani kajiachia, basi mabibia watakuwa wanamkubali kinoma Tobe. Tobe akaona hii bonge moja la kodi, yani hii kodi ni muhimu sana kama mwanaume. Basi dada Kamsi leo alikuwa amepambana kinoma kumfundisha Tobe. Mwamba Tobe akawa ameelewa somo, lakini mwamba Tobe akawa mbishi mbishi kinoma, anazungumza tu hapa sebreni. Mara ghafla dada Kamsi akawa anamwambia Tobe, yani shida yako Tobe ni mbishi mbishi tu, huku dada Kamsi akiwa amekamata iglasi na kinywaji, na kwa bahati mbaya hiki kinywaji kikaa kinamwagikia mshikaji Tobe. Tobe ile akaa anakuja kutoa shati, Tobe anataka kwenda kuoga ili akatoe hiki kinywaji, lakini Tobe unaambiwa mshikaji ana bonge moja la kifua. Dada Kamsi akaa anatazama tu kifua cha Tobe, kifua cha Tobe kama kuna namna hivi dada Kamsi kakielewa kinoma. Basi mshikaji Tobe akaa anaenda kuoga, lakini dada Kamsi kaona kumbe huyu mwanafunzi wangu ana bonge la kifua, huyu mwanafunzi wangu mnyama ujue. Dada Kamsi ile akaa anafurahia tu kuona kifua cha mshikaji Tobe. Dada anasema kabisa kile kifua kinafaa kwa matumizi, yani kile kifua unyama kila, ila sema ndio mwanafunzi wangu tena, ngoja nikaushe. Lakini dada Kamsi kakausha ile, dada anawaza tu da, yani Tobe ana bonge moja la kifua, kile kifua unyama ujue, ila ngoja ngoja mimi nitulie ujue. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata mshikaji Tobe sasa hivi ameshaanza kuwa anaswaga mpaka sio kawaida. Dada Kamsi ametulia pa sebreni anakula msosi. Tobe akaa anakuja kwa dada Kamsi ili anafanya kama wamekutana kwenye mgahawa, na Tobe akaa anamtupia saundi hudada Kamsi kama jinsi ambavyo alifundishwa. Basi Tobe akaa anamtupia ile dada mambo, dada vipi, naweza nikapata company nikakaa na wewe hapa? Afu kwanza dada ile akaa anajifanya anatabasamu, mshikaji akaa anamsifia ile pale pale, afu kwamba dada unatabasamu vizuri ujue. Dada si akajikuta anaingia kwenye mfumo wa mshikaji. Mshikaji Tobe sasa hivi baada ya kufundishwa, unaambiwa mshikaji ana swaga huyo. Yaani mshikaji sasa hivi anataka kumtongoza mpaka mwalimu wake Kamsi. Kamuelewa mwanafunzi sasa hivi, mwanafunzi kashaelewa somo. Dada Kamsi akajikuta anapigwa saundi na huyu mwanafunzi wake ambaye alikuwa anamfundisha kutongoza. Sasa hivi mwamba Tobe ana saundi. Sasa hivi mwamba Tobe unaambiwa ana swaga. Mwamba Tobe akajikuta akampiga saundi huyu mwalimu wake mpaka manusura kidogo tu anajikuta anataka kumbusu. Manake mwalimu Kamsi ilikuwa tayari kashaelewa swaga za mwanafunzi wake Tobe. Mwalimu mwenyewe Kamsi akajikuta leo nusura apelekewe kisi. Basi mshikaji Tobe mwenyewe akaa anajishangaa tu, kumbe sasa hivi nimekuwa noma eh. Na dada Kamsi akaa anakuja kukaa hapa kwenye meza. Dada ameshagundua mwanafunzi wake Tobe. Sasa hivi mwanafunzi wake Tobe ameshakuwa noma kabisa kutongoza yani. Siku ambayo inafuata kati ya Tobe pamoja na Kamsi wanaendelea kuishi hapa ndani pamoja. Tobe anaendelea kumtania mwalimu wake. Tobe anaendelea kumpiga saundi mwalimu wake. Yani mwalimu sasa hivi anajikuta anafurahia tu, manake mwanafunzi ambaye kamfundisha mwanafunzi anaswaga hapa ndani, Mwanafunzi Tobe baada ya kufundishwa na Kamsi, sasa hivi Tobe ameshakuwa bingwa wa kutongoza. Dada Kamsi akaa anapita amevaa nguo, basi mshikaji Tobe akaa anamtupia saundi tu mwalimu wake Kamsi, unaambiwa. Mshikaji Tobe sasa hivi Tobe anatongozwa kama kavurugwa hivi, mshikaji haelewi. Mpaka mwalimu dada Kamsi mwenyewe akaa anakubali, unaambiwa. Dada Kamsi ile akaa anatabasamu tu swaga za mshikaji Tobe, manake mshikaji anaswaga mpaka utamtaka yani sasa hivi. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Mshikaji Tobe akaa anamwaga dada Kamsi kwamba sasa hivi Kamsi, mimi nimeshakuwa na swaga. Sasa hivi mimi tayari nimeshakuwa master na sasa hivi mimi naenda kutafuta mademu mwenyewe. Dada Kamsi akaa anamwaga tu mshikaji Tobe. Mshikaji Tobe sasa hivi anasema anaenda kutafuta mademu, manake sasa hivi mshikaji anaswaga hatari yani. Basi kweli Tobe akawa anatoka na udada Kamsi kabaki hapa ndani. Lakini dada Kamsi kama akaa anajisikia huzuni hivi, manake dada Kamsi alikuwa kamzoea kinoma mshikaji Tobe, na mshikaji Tobe yeye alisema anamlipa tu pesa udada amfundishe kutongoza, afu baadaye mshikaji akishajua kila mmoja apite kivyake. Lakini dada Kamsi akajikuta kama kuna namna alikuwa kamzoea mshikaji kwa ule ukaribu. Lakini mshikaji Tobe baada ya kupata swaga, mshikaji akaa anafunga safari anakuja kwenye moja kati ya mgahawa kwa yule dada mmoja maarufu kinoma, na mshikaji Tobe huaga anamkubali huyu dada mpaka sio kawaida, dada Roni. Basi mshikaji akaa anakuja kwa huyu dada. Mshikaji sasa hivi unaambiwa na swaga. Oya, mshikaji alimpelekea maneno huyu dada, dada akajikuta anajaa kwa maneno ya muhuni, muhuni anampelekea swaga tu bibie, bibie akajikuta anatabasamu tu na mshikaji, na mshikaji kamtupia swaga huyu dada maarufu. Huwezi kuamini dada maarufu kajaa kwenye mfumo, dada maarufu kajaa kwenye swaga za Tobe, manake Tobe sasa hivi anatongoza mpaka utamtaka. Tobe baadaye anavimba tu. Tobe sasa hivi ameshakuwa na swaga. Tobe akaa anakuja kurejea nyumbani, anamwita Kamsi kwamba Kamsi, nimeenda kwa ule dada maarufu. Oya Kamsi uko wapi? Lakini cha ajabu anamwita Kamsi hapa ndani, kumbe dada mwalimu wake Kamsi, dada Kamsi hapa ndani hayupo. Tobe akaa anamwita Kamsi, Kamsi uko wapi? Lakini kumbe Kamsi hayupo. Baadaye Tobe akaa anampigia simu rafiki yake Chike, na Chike akaa anamwambia Tobe kwamba unajua Kamsi amekuja huku kwangu na bibi Kamsi amelala ndani, ngoja nikampe simu uongee naye. Basi Chike akaa anakuja kumpa simu Kamsi ili Kamsi azungumze na mwanafunzi wake ambaye alikuwa anamfundisha kutongoza. Lakini Chike akaa anakuja kugundua kumbe dada Kamsi kalala. Dada Kamsi kalala, lakini kumbe dada Kamsi ana misi kinoma mshikaji Tobe. Dada Kamsi alikuwa anafurahia kinoma ule ukaribu wake na Tobe, lakini kumbe Tobe, yeye Tobe alitaka afundishwe zake kutongoza tu. Dada Kamsi ana misi kinoma Tobe, lakini ndio hivyo dada Kamsi yeye alikuwa anafanya kazi ya kumfundisha tu kutongoza mshikaji Tobe. Siku ambayo inafuata dada Kamsi akiwa anapakiwa kwenye gari na Chike, ile tayari kabisa dada Kamsi anahama hapa nyumbani kwa Chike na kwenda kuhamia mjengoni kwake Kamsi. Upande wa pili ni kwa mshikaji Tobe. Mshikaji Tobe sasa hivi anajua kutongoza mademu, na mshikaji tayari kashamtongoza udada maarufu Loni. Mshikaji Tobe kashamleta udada Roni hapa magetoni. Mshikaji anakula naye buruda, mshikaji ana vibe na bibie tu. Yaani mwamba Tobe sasa hivi unaambiwa mwamba akitupia sound kwa demu, demu aruki. Mwamba sasa hivi akitongoza anakubalika tu yani. Tobe na bibie maarufu Loni hapa ndani wakawa wanafurahia tu. Basi dada anasema kafurahia kinoma kupelekeana moto na mshikaji, na baadaye dada Roni akaa anagonga msosi tu. Lakini mshikaji Tobe baada ya kuwa na udada maarufu, Tobe akajikuta kuna namna mbona kama anamkumbuka ule dada mwalimu wake Kamsi. Tobe akaa anakamata simu anampigia Kamsi, lakini Tobe kila akimpigia Kamsi Tobe hampati kabisa Kamsi. Tobe kuna namna kamisi kinoma mwalimu wake. Yaani Tobe kuna namna anajikuta anakumbuka ule ukaribu kati yake na mwalimu Kamsi. Tobe anakumbuka ile kampani kati yake na mwalimu jinsi ambavyo walikuwa wanafundishana. Tobe akimpigia simu bibi Kamsi hapatikani. Tobe akaa anamwachia ujumbe wa sauti, na Tobe anaendelea kummisi tu jinsi ambavyo dada Kamsi alikuwa anamfundisha mshikaji Tobe walivyokuwa wanakumbatiana. Mshikaji Tobe anajikuta anaanza kugundua mbona mshikaji kama kuna namna anamuelewa mwalimu wake, mbona kuna namna mshikaji anakuja kugundua mwalimu wake alikuwa ni mnyama sana. Basi huwezi kuamini, na upande wa pili kwa dada Kamsi, dada Kamsi naye pia anajikuta anamisi tu mwanafunzi wake ambaye alikuwa anamfundisha kutongoza Tobe. Dada Kamsi kalala hapa, lakini dada Kamsi anamisi tu mshikaji Tobe. Siku ambayo inafuata mshikaji Tobe akaa anafunga safari anakuja kwa rafiki yake Chike. Mshikaji Tobe akaa anamweleza Chike, unajua Chike, kama kuna namna hivi najikuta na misi kinoma dada Kamsi. Wakati dada Kamsi alikuwa ananifundisha kutongoza tu, wakati dada Kamsi ni kama dadangu hivi kuna namna, lakini najikuta mwanangu na misi afu najikuta namuelewa kinoma babu. Babu ujue sielewi mwanangu familia. Lakini Chike akaa anamwambia Tobe, unajua Kamsi alikuja hapa alilala siku moja tu kwangu, na baadaye Kamsi ameondoka amesharejea mjengoni kwake. Tobe akaa anasema mwanangu Mwanangu Chike, unajua na misi kinoma udada Kamsi. Cha kufanya we nipe address, nielekeze ni wapi ambako anaishi udada Kamsi. Basi kweli Tobe akaa anapewa address mazingira ambayo anaweza kupatikana Kamsi. Tobe akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa bibi Kamsi. Bibi Kamsi akiwa ndani akaa anashangaa mlango unagongwa tu. Bibi Kamsi akaa anakuja kufungua, kumbe ni mshikaji Tobe. Akaa anamuuliza Tobe, unafanya nini hapa? Lakini Tobe akaa anasema kamkumbuka kinoma mwalimu wake. Tobe akaa anadai ya kwamba kamisi kinoma Kamsi, na Tobe akaa anakuja kumweleza udada Kamsi kwamba unajua Kamsi, nimeshampata dada mmoja maarufu Roni. Huwezi kuamini, swaga zako zimeshanisababisha nimepata dada mmoja ule maarufu Roni, halafu nimefurahia kinoma kupelekea na moto na yeye, lakini kuna namna hivi najikuta na kumisi wewe mwalimu wangu Kamsi. Lakini mwalimu Kamsi akaa anamwambia Tobe, Tobe kile ambacho tulikifanya ilikuwa ni kazi tu Tobe. Lakini Tobe akaa anamwambia amemisi kinoma Kamsi, na Kamsi akaa anasema hapana. Da, huwezi kuamini Tobe ile kinyonge tu akaa anaondoka hapa mjengoni kwa Kamsi. Tobe akaa anakuja kurejea kwa huyu dada maarufu Roni, lakini kumbe udada Roni yeye sio dada wa kutulia kwenye mahusiano. Dada ana vizinga huyo, unaambiwa. Dada anapiga vizinga vya pesa mingi huyo. Dada Roni akaa anamwambia mshikaji Tobe, dada anahitaji pesa kama naira milioni 7 hivi. Wakati mshikaji jana tu katoka kumpa pesa udada, lakini dada ileo anataka pesa nyingine. Basi mshikaji akaa anashangaa tu, we dada vipi? We dada hata kama ni maarufu bwana umezidi. Dada wewe unaombaga pesa saa zote tu. Ah, we dada Roni unakela bana. Ile Tobe akaa anashangaa tu, hu dada kazidi bwana, hu dada jau ujue. Siku zikaendelea kusonga mbele. Mshikaji Tobe yeye yuko bado kwenye mahusiano na udada maarufu Roni, lakini udada dada hajatulia, unaambiwa. Dada saa zote dada anaondoka tu, mara ghafla dada ile usiku anakuja kuondoka tu. Halafu dada Roni, dada hajali kabisa kuhusiana na mshikaji Tobe. Dada Roni, dada huwezi kuamini saa zote anaongea na simu tu. Halafu dada muda wote hapa mjengoni anaondoka tu, halafu dada anakuja kurejea usiku. Yani udada Roni maarufu dada hajatulia hata kidogo, unaambiwa. Majira ya usiku udada Roni akitulia na mshikaji Tobe, dada Roni anachati tu na simu, dada Roni anachati na washikaji, dada Roni anatabasamu tu. Na mshikaji Tobe akajikuta anapiga makelele kinoma, lakini udada Roni haelewi. Na Tobe hii yote alikuwa anamsimulia udada Kamsi kwamba dada Kamsi, najikuta na kumisi wewe kwa sababu kipindi chote ambacho nipo kwenye mahusiano na huyu dada Roni maarufu, yani udada hajali kabisa kuhusiana na mimi. Udada hanifundishi chochote kile. Yani udada maarufu Roni, udada yeye hajali chochote kile kuhusiana na maisha yangu. Udada najikuta niko naye basi tu. Dada najikuta niko naye tu, lakini dada Roni najikuta najuta kuwa naye, na mimi saa zote najikuta na kumisi tu wewe bibie Kamsi. Mshikaji Tobe leo akaa anakuja kumwambia ukweli wote dada Kamsi kwamba mshikaji kamisi kinoma udada Kamsi, jinsi ambavyo udada Kamsi alikuwa anamfundisha Tobe, jinsi ambavyo alikuwa ana enjoy. Tobe anakuja kujikuta anamkubali kinoma udada Kamsi. Tobe anajikuta mtu ambaye anampenda, kumbe ni udada mwalimu wake Kamsi ambaye alimfundisha kutongoza. Na baadaye dada Kamsi kumbuka yeye mwenyewe alikuwa anampenda kinoma mshikaji Tobe. Basi dada Kamsi akawa anamkubalia mshikaji Tobe, ile wakawa wanafurahia tu akiwa wawili wamekaa pamoja. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mara ghafla dada Kamsi akawa anapigiwa simu na rafiki yake, akawa anakuja kuambiwa, Kamsi, hebu ingia kwenye mtandao uone, kuna moja kati ya jarida limepostiwa, mtu ambaye unasema ya kwamba anakupenda Tobe. Tobe amepostiwa kwenye moja kati ya jarida, Tobe amepostiwa kwenye moja kati ya gazeti, ana trend kinoma. Tobe inaonyesha yupo kwenye mahusiano na ule dada maarufu Loni. Kamsi akaa anashangaa tu, inaonyesha nini? Kumbe kweli huku jarida limeshaandika kwamba Tobe pamoja na Kamsi mahusiano yao yameshakuwa on fire sasa hivi. Yani hawa wawili, maskini ya Mungu, dada Kamsi akiwa anaangalia hii kwenye simu, dada Kamsi akaa anaumia tu, manake dada Kamsi anampenda ukweli mshikaji Tobe, na mshikaji Tobe sasa hivi jarida limeshaposti yuko na bibi Roni wanafurahia tu. Na huko upande wa pili kweli Tobe pamoja na dada maarufu Loni wamelala, lakini dada Loni akaa anaendelea kuchezea tu simu saa zote. Mara ghafla mshikaji Tobe akaa anakuja kuona hii meseji, anakuja kushangaa kumbe Tobe kaandikwa kwenye gazeti na udada Roni, na Tobe alikuwa hajui kabisa. Tobe akaa analalamika kinoma kwa Loni kwamba Loni unawezaje kufanya hivi, lakini Loni anasema anafanya hivi kwa ajili ya umaarufu tu. Na Tobe akaa anamkasirikia dada Roni, dada Roni umewezaje kufanya hivi hata bila kuniambia? Dada Roni ile akaa anamtuliza tu Tobe kwamba Tobe ile tulia, akaa anambembeleza. Lakini upande wa pili kwa dada Kamsi, dada Kamsi yeye alikuwa anampenda kweli kweli mshikaji Tobe. Sasa hivi ndio anakuja kuona lile jarida. Dada Kamsi maskini ya Mungu mwalimu wake na Tobe akaa analia tu. Dada Kamsi akajikuta machozi yanamtoka tu, manake dada Kamsi alikuwa kashampenda kabisa ukweli mshikaji Tobe, licha ya kwamba dada Kamsi yeye alikuwa anamfundisha kutongoza Tobe, lakini dada Kamsi akajikuta kashampenda ukweli mshikaji, na mshikaji ndio kashapostiwa kwenye jarida vile. Kamsi maskini ya Mungu akawa analia tu. Na upande wa pili kwa mshikaji Tobe mwenyewe, Tobe akaa anawaza tu, u dada Roni vipi? Kwani dada Roni kafanya vile? Tobe akaa anawaza tu. Mshikaji Tobe anawaza, manake anajua kabisa zile picha dada Kamsi ambaye anampenda. Dada Kamsi Kaona Tobe akaa anawasa kinoma, na Tobe anawasa huku anamisi tu dada Kamsi, manake dada Kamsi ilikuwa kanyoka na dada Kamsi alikuwa hana vipengele kabisa. Tobe anashindwa kufanya mambo yake, Tobe ana misi kinoma dada Kamsi. Lakini upande wa pili kwa bibi Roni, Roni anaendelea kujiposti tu kwenye mtandao. Dada Roni huwezi kuamini, dada ni maarufu, dada haeleweki hata kidogo. Dada anaendelea kujisnap tu akiwa na mshikaji Tobe, lakini Tobe akili zake zote zipo kwa Kamsi, manake Kamsi alikuwa kanyoka ule dada mpaka ni hatari yani. Lakini dada Roni, dada anaendelea kutengeneza tu klipu kwa ajili ya mtandao akiwa na mshikaji Tobe. Dada Roni anakuja pandezi akiwa na gari, akiwa na mshikaji Tobe, na mtu ambaye anapaswa kwa rekodi hizi klipu kumbe ni dada Kamsi. Kamsi akawa anashangaa mtu ambaye anampenda kinoma Tobe. Tobe ndio huyu hapa anakuja akiwa na Roni, alafu dada Kamsi eti ndio itabidi awarekodi. Dada Kamsi akawa anakasirika. Dada Kamsi ile akawa anaondoka tu, hataki kabisa kumrekodi udada maarufu Roni. Na mshikaji Tobe akawa anamwambia ukweli Roni kwamba Roni mimi najikuta nampenda kinoma udada Kamsi kwa sababu dada Kamsi ndio alinifundisha mimi kuwa na swaga. Dada Kamsi ndio amenifundisha mimi hata kuja kukutongoza wewe, na mimi baadaye nikakutongoza wewe, ila kwa sababu tu nilifundishwa na dada Kamsi. Lakini ukweli mimi hisia zangu zote sasa hivi najikuta zipo kwa Kamsi. Dada Roni akawa anakasirika kinoma. Roni akawa anakuja kurejea huko nyumbani, kashaambiwa ukweli. Upande wa pili kwa Tobe, Tobe anaendelea kumisi tu dada Kamsi unaambiwa. Na dada Kamsi baada ya kumwona Tobe yuko na yule dada Roni, dada Kamsi kakasirika kinoma, amekuja kwa mshikaji Chike. Dada Kamsi anafarijiwa na mshikaji Chike. Siku zikaendelea kusonga mbele, Tobe akawa anakuja kwa mshikaji wake Chike, anakuja kumweleza ukweli kwamba unajua Chike, mimi nilimwomba yule dada Kamsi anifundishe tu kutongoza, lakini baadaye baada ya dada Kamsi kunifundisha kutongoza, mimi lengo langu nilitaka kumpata ule maarufu Roni, lakini nimekuja kugundua kumbe dada Roni hafai kuwa na mimi. Dada Roni hajatulia hata kidogo, na mimi najikuta nampenda kinoma mwalimu wangu Kamsi, na mimi najikuta nampenda kinoma udada Kamsi. Lakini mshikaji Chike akawa anamwambia Tobe kwamba Tobe umezingua. Kamsi amekuja kuniambia kwamba Tobe unamvunja sana moyo wake Kamsi. Kamsi sasa hivi amekasirika kinoma kwa sababu yako Tobe. Tobe akawa anamwambia Chike, Chike hebu nisindikize kwa Kamsi niende kumwomba msamaha. Tobe pamoja na Chike akawa wanafunga safari mpaka nyumbani kwa bibi Kamsi, lakini dada Kamsi akawa mkali kinoma. Dada Kamsi hataki kabisa kumwona mshikaji Tobe. Kamsi akana mtimua kabisa Tobe pamoja na Chike, anasema watoke hapa ndani, hataki kabisa kuwaona. Na huku upande wa pili ni kwa dada maarufu Loni. Dada maarufu akiwa kwenye gari akana msimulia rafiki yake kwamba unajua ni mimi sijui nina shida gani, yani mimi maarufu, ila kila nikikutana na wanaume wananichezea alafu wananiacha tu, yani sijui kwa nini. Nilikutana na mshikaji Tobe, mshikaji Tobe naye sasa hivi hahitaji kabisa kuwa na mimi, na udada Roni alikuwa na mwanaume mwingine naye kashamwacha sasa hivi. Roni analalamika tu akiwa na urafiki yake hapa kwenye gari kwamba mimi sistahili kuwa na mwanaume au shida nini? Kumbe udada Roni hajatulia hata kidogo. Na upande wa pili kwa mshikaji Tobe, Tobe anajikuta anampenda kinoma Kamsi. Tobe anajikuta anamisi kinoma Kamsi. Tobe akawa anakuja hapa mjengoni kwa Kamsi kumwomba msamaha, lakini Kamsi yuko na rafiki yake akawa hataki kabisa kumwona Tobe anamtimua. Mshikaji Tobe akawa anamuomba msamaha kinoma Kamsi, lakini Kamsi hataki kabisa kumsikiliza Tobe. Kamsi akawa anaondoka tu akiwa na rafiki yake. Basi huwezi kuamini, mshikaji Tobe akawa anafunga safari. Mshikaji Tobe anakuja kurejea tu kwa Loni, manake mshikaji Tobe anajua kabisa anampenda Kamsi, lakini Kamsi amegoma kabisa kumsamehe Tobe. Tobe akawa anakuja kurejea kwa udada Roni, lakini udada Roni huwezi kuamini hajatulia. Dada Roni, dada yeye muda wote dada ni mtu wa viwanja tu. Anakuja kwa Roni, Roni anasema mimi nishakupenda Kamsi, mimi sasa hivi nimeshachagua maisha yangu ya ustaa, mimi siwezi kuwa na wewe, mimi na sepa zangu tu. Yani udada Roni, dada haeleweki unaambiwa. Basi dada Roni ile akaa anaondoka tu. Dada Roni anajali umaarufu tu. Mshikaji Tobe akaa anafunga safari, anakuja kwa udada Kamsi. Tobe anagonga mlango kinoma kwa Kamsi ili amwombe msamaha, lakini dada Kamsi hataki kufungua. Baadaye Tobe akaa anakuja kuzungumza na rafiki yake Chike kwamba unajua Chike mimi nampenda kinoma Kamsi. Yule dada maarufu Loni kule babu nimejichanganya. Yule dada Jau babu, yule dada mwanangu hajatulia. Yule dada maarufu Loni, yule dada kipengele hajatulia hata kidogo. Mimi nahitaji tu kwenda kurejeana na yule dada Kamsi. Na Kamsi yeye hataki kabisa kunisamee. Yani sijui itakuwaje mzee. Basi Chike akaa anasema hamna shida, tutaenda kuzungumza na dada Roni. Roni aende akazungumze na Kamsi, manake Roni pamoja na Kamsi walikuwa ni marafiki. Siku ambayo inafuata basi kweli Tobe akaa anakuja kuzungumza na udada Roni, anakuja kumwambia ukweli kwamba mimi nilizungumza na dada Kamsi, dada Kamsi anifundishe kutongoza ili nije nikutongoze wewe Roni, lakini baada ya kuja kukutongoza wewe Roni, unajua ukweli mimi najikuta nampenda Kamsi kwa ukaribu ambao tulitengeneza na Kamsi alivyokuwa ananifundisha. Ukweli mimi sina hisia na wewe kabisa Roni, na mimi najua Roni Kamsi ni rafiki yako mkubwa. Hebu nenda kamueleza ukweli Kamsi kwamba mimi Tobe nampenda kinoma Kamsi. Basi Tobe akawa anamueleza ukweli wote udada Roni, na udada Roni baadaye akawa anaondoka. Roni akawa anakuja Zungumza na udada Kamsi. Roni akana kuja kumwambia ukweli mzima dada Kamsi kwamba kweli mshikaji Tobe anampenda kweli udada Kamsi, na udada Roni dada yeye hana noma kabisa na rafiki yake Kamsi. Yani Kamsi pamoja na Roni hata hamna haja ya kugombana. Basi dada Roni akana mueleza ukweli mzima Kamsi kwamba Kamsi, unajua Tobe anakupenda. Siku zikaendelea kusonga mbele, dada Kamsi akana kuja kufurahia na mshikaji Chike hapa ndani. Kamsi anacheza tu game akiwa na rafiki yake Chike hapa ndani, ili wanafurahia tu. Mara ghafla mlango ukawa unagongwa, ile wakaa anajiuliza huyu ambaye anagonga mlango lazima tu itakuwa ni mshikaji Tobe. Na Chike akana anamwambia udada Kamsi, Kamsi ole wako umzingue Tobe, Tobe anakuja kukuomba msamaha manake Tobe anakupenda kweli. Basi kweli baadaye Tobe akaa anakuja kuzama hapa ndani. Tobe anakuja kuzungumza na udada Kamsi. Tobe akaa anakuja kumwambia ukweli Kamsi kwamba Tobe anampenda kinoma Kamsi. Tobe anaomba msamaha kwa jinsi ambavyo alikosea Tobe, ila ukweli hisia zake zote zipo kwa Kamsi. Basi mshikaji Tobe kapoa kinoma, anamweleza ukweli mzima udada Kamsi, na baadaye dada Kamsi kamsamee Tobe, na ile baadaye wakawa wanapeana kisi tu. Sasa hivi Tobe pamoja na Kamsi wanapendana kinoma. Hawa wawili wenyewe walikuwa wanafundishana kutongozana kama utani, lakini sasa hivi baada ya kuzoeana wanakuja kujikuta wamependana kinoma, na hawa wawili basi wanapelekeana kisi tu na wapo kwenye mahusiano, wanafurahia tu kati ya Tobe pamoja na Kamsi. Huwezi kuamini ile wanapelekeana kisi tu. Kumbe na mshikaji Chike alikuwa anachungulia, je, Kamsi atamsamee Tobe? Chike akaja kugundua kumbe wawili wameshasameana. Chike akawa anafurahia kinoma, na Kamsi pamoja na Tobe wakawa wanaendelea kucheza tu game hapa ndani, wameshasameana. Halafu unyama ukawa ni mingi sana, na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha comment yako hapo chini niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Dondosha comment yako, funguka hapo chini kwenye comment niambie, na nakutakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Sema kama kuna ubwabwa wa familia, wanangu toeni kodi basi mimi nidondoke kitaa hicho. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.